Kufuatilia miradi ya barabara. Tumetoka kwenye miradi ya afya, ya Uviko, ya elimu, sasa niko katika upande wa barabara. Na tumeanza na wilaya hii ya Kinondoni. Nafurahi kwamba tumeambiwa kwamba kazi ilitakiwa kuwa asilimia 40 na sasa mko asilimia ngapi?
Asilimia 50.
Asilimia 50. Hajawahi kulaumiwa mtu kwa kuwahi sehemu yoyote.
Ni kweli.
Ukiambiwa ufike saa 5, wewe ukafika saa 4, hakuna mtu aliyewahi kulaumiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na nyie mkimaliza mapema mnajitengenezea sifa nzuri. Kwa hiyo ni kushukuru mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri mlioifanya ya kufuatilia site na kuwahimiza kufanya kazi kwa haraka. Barabara hizi za huku ni maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huku kulikuwa na shida ya mafuriko, barabara hazipitiki, magari watu wamejenga nyumba hawezi kuleta magari yao. Ametenga fedha na sasa tunaona kazi inayofanyika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kukamilika kwa kazi nzuri baada ya kutoka fedha na kwa haraka, basi italeta sifa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wakandarasi mliopewa kazi, naomba sana muichape kwa haraka, na ndio mnajenga uhalali wa kuaminiwa. Maana kwa mkoa wa Dar es Salaam mimi nishasema kwamba hatutotaka wakandarasi wanaosumbua, wataenda kufanya kazi katika mikoa mingine, sio Dar es Salaam. Tuna uhitaji wa kutetua kero za wananchi na hasa miundombinu. Kwa hiyo tukipata mkandarasi ambaye anasinzia sinzia, anatusumbua, huyo kwa kweli hatutoweza kumvumilia. Kwa hiyo nyie niwapongeze Nyanza kwa kazi kubwa mnaoifanya, na wengine wote tutaendelea kukagua. Kwa hiyo tufanye kazi kadri mikataba inavyoelekeza. Tuko hapa na viongozi, mwenyekiti wa serikali za mitaa angependa na yeye aseme na yeye kwamba bwana, tuliahidi, imekuwa hivi, mambo yako mazuri, yanaanzia kwenye mtaa wako, uhalali wako bwana, au sio?
Ni kweli. Kweli mkuu wa mkoa, tunakushukuru kwa kuja na kuona hiki ambacho kinafanyika.
Weni Malindi Estate tulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu. Wakati mwingine hata waliokuwa na magari wanaacha barabara kuu na wanatembea kwa mabuti, wanaacha kwa jirani usiku wakati wa mvua na wanatembea kwa kuvaa mabuti. Lakini sasa hivi wanatembea vizuri. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa juhudi hizi ambazo imezifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi nasoma katika ilani hizo mbalimbali, nimeona ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza hivyo. Lakini pamoja na mazuri hayo, basi niongezee tu yale ambayo yataboresha huduma hii ya barabara. Moja ni kwamba barabara hizi zimejengwa, hazitatumiwa na watu wenye magari peke yake. Kuna ambao watahitaji kupanda mabasi. Basi tuwaombe sehemu zile ambazo hakuna vituo vya mabasi, basi waangalie uwezekano huo. La pili, barabara zikishakuwa nzuri, unatengeneza mazingira mengine ya watu kukimbia kwa mwendo kasi. Kwa hiyo sehemu nyingine za vivuko vya barabara ni vizuri watengeneze, waweke matuta, lakini matuta rafiki, sio yale kama mlima, basi yawe rafiki ya kupunguza mwendo ili mtu aweze kwenda salama. Mimi nadhani ni hayo tu, mengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshazungumza. Asante sana.
Katika mtaa wake mambo yake yako mazuri, amesimamia, ni mradi mkubwa. Kwa hiyo na yeye inampa heshima kwamba mtaa wake bwana kulikuwa na kero na leo sasa mambo mazuri. Kwa hiyo mimi niseme tu changamoto alizosoma mwenyekiti tumezipokea, yeye ndo anaishi na watu huku. Kwa hiyo TARURA mtaangalia, sio ile mituta mikubwa, kuna vile tu vitu vidogo vile vya kupunguza nani.
Kukagua miradi ya barabara, na sisi wasaidizi wako tumeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inaenda sawa sawa na kazi inayofanywa kama ulivyoona pale kilomita 3.9 ya Nyanza Road Works, na baadaye ni kilomita hii 7 pia ile ya kule na bilioni 4.5 na hapa ni bilioni 11, na kaeneo kadogo haka ni kilomita 2.1. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni ziara ya kwako, sisi tuko tayari kusikia maelekezo yako, lakini tumeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Kama ulivyoona Kingsway sawa, siku zote tulikuwa tukipita hapa wako asilimia 20 siku zote mbele, wako asilimia 72, Na vile vile tumeona kule upande wa Nyanza Road Works mara kwanza kwa na wasiwasi, lakini sasa hivi kwa kweli wanaenda vizuri, wamefikia 50%. Na sisi tunakuahidi kwamba kwa maelekezo ambayo tutaacha leo hapa tutayasimamia kuhakikisha kwamba kazi hii ambayo inafanyika hapa ni kazi nzuri sana. Lakini labda kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tu tufikie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi TARURA kwa wilaya ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha 22/23 ni watu ambao tumependelewa sana. Sababu mwaka wa fedha 21/22 Mheshimiwa Rais atuletea fedha bilioni 5.5. Lakini mwaka huu wa fedha 22/23 ambayo inakwenda hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna bilioni 21.5 ambayo ndio kazi wana zinafanyika hizi. Kwa wana Kinondoni wameongezewa fedha kwa miundombinu ya barabara ambayo hapa itakuwa ni barabara, mitaro na taa. Yaani si itakuwa ni sana wapi? Yaani si ndio Royal Tour yenyewe hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yaani watu panapendeza kwa kweli, na sina kuahidi tu kwamba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba kazi inakuwa ni bora kutokana na fedha ambayo ametuletea. Kikao cha kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakaribisha na tuko tayari kupokea maelekezo.
Shukuru mratibu wa TARURA, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani na viongozi wote mlioko hapa na mkurugenzi mstahiki meya. Na mimi niungane na wenzangu na kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutatua kero za barabara katika hii kata ya Mbweni. Na leo hapa tunashuhudia, tuko na Mheshimiwa diwani, wewe tu kwenye kata yako hizi fedha nilikuwa nazipiga zinaenda kama bilioni 22. Zote zimeelekezwa katika kata ya Mbweni ambayo ilikuwa na mafuriko, hakupitiki, lakini sasa tumepata utatuzi wa kero hiyo na nimeshuhudia na nimeridhika na kazi nzuri inayofanywa na wakandarasi waliopewa kazi katika maeneo haya. Niwapongeze kila mkandarasi niliyepita. Nyanza yuko mbele, nani Kings yuko mbele zaidi, na Casco tutaenda kuona, lakini kazi nimeridhika ni nzuri. Kwa hiyo muendelee na kasi hii kuona kwamba mnakamilisha kazi kwa wakati. Kwa hiyo kero zilizokuwepo za watu wa Mbweni, maeneo haya tumepita hizi barabara, kutakuwa na mifereji, kuna taa, kwa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa. Na barabara tu zilivyoanza kujengwa tayari viwanja vingi vimeendelezwa, na naamini kabisa bei ya viwanja huku sasa itaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini ni vizuri kwa sababu pia hata migogoro ya ardhi tulioimaliza huku Somji sasa inapata barabara mpya na nzuri. Kwa hiyo tunaweza kuona dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kubadili maisha ya wananchi. Kwa hiyo huku kutakuwa na huduma nzuri. Kwa hiyo ni waache wakandarasi muendelee kuhakikisha kwamba mnamaliza kazi kwa wakati, na ukimaliza mapema hakuna mtu aliwahi kulaumiwa kwa kumaliza kazi mapema au kufika mapema. Na kigezo hiki cha wakandarasi kufanya kazi nzuri katika mkoa wa Dar es Salaam ndio fursa yenu ya kuendelea kufanya kazi na kupewa kazi zingine. Ukiharibu utaenda mkoa mwingine na sio Dar es Salaam. Hapa tunataka watu wanaofanya kazi vizuri na kumaliza kazi zao kwa wakati. Basi niwashukuru ili tuweze kumalizia eneo lingine hapa.